Kwa hiyo sasa yule nani yule AzamFC mfunga madishi sasa siku ya juma ngapi? Jumapili, kwamba agenda bwile afe mono, unaambia ukisimama nchale ukichimbia mpedo, yani unaambia yule atajuta kumkaba mke kumpiga mke wa mtu, atajuta kumpiga mke wa mtu. Unaambia ukikimbia nchale ukichimama mpedo.
Utopolo unasema kwamba ni kavyo kuna mtu anaandaliwa ubingwa. Ni mtu gani sasa anaandaliwa ubingwa?
Si wasilijua nani toto la Mudi hilo. Wewe unafikiri kwa mpira ule wa jana ulivyocheza dhidi ya Singida kaka kule, mtoto wa Mudi chupili chupili kule alikuwa anakula kamba kule, au vinginevyo alikuwa anakula anashona kijola kule kaka. Pila la jana pila kombolela lile tuloliona jana lile kaka, mtoto wa Mudi kapelekwa pila winome na wale Singida Black Star. Mwisho wa siku unaona wanapata penalty Singida wananyimwa, marefari wanapeta tu pale, Mara Ismail anapeta tu pale. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba mtoto wa Mudi anatafuta ubingwa. Mimi naweza nikasema kwamba kwenye michezo hii ambayo tumepangiwa lundo la mechi, mara viwanja, mara kiwanja, mara kimeenda kushoto, mara kimeenda kulia, mara sijui kitapigwa huku, mara kitapigwa huku. Yaani hiyo yote kutotoa mchezoni. Kwa hiyo hawa ni wakuruka nao kwa sababu
Mnaendelea kutolewa mchezo.
Sasa ukiangalia kwenye mchezo huu wa leo huu, kwani mechi itakuwa ipigwe lini? Itakuwa ipigwe kule jijini Mbeya mwisho wa siku. Sasa Ngoma unaambia tunacheza ile mechi ya Jumapili. Mwisho wa siku akasema uwanja wa Mbeya umefungiwa. Sasa wewe piga mahesabu, nataka usafiri Jumatatu, alafu unaambiwa usiku wa Jumapili ule unaambiwa mechi nani uwanja umefungiwa. Itabidi sasa ufanye maandalizi ya kwenda sehemu nyingine, hujui uende wapi mpaka Jumanne klabu haijaondoka. Mwisho wa siku sasa Jumanne usiku zinakuja taarifa kwamba mechi ipo nani kule Tabora kule. Tukabidi sasa viongozi wa Yanga waanze kuhoji sasa inakuwaje kwa ratiba hii ilivyokuwa ngumu mechi ya Alhamisi. Leo hii unaambiwa mechi Tabora tu Jumanne hatujaondoka kwenda huko Tabora. Na Tabora hamna uwanja wa ndege, itabidi uende mpaka Dodoma na SGR uende ukachukue kimbinyiko uende Tabora. Na kwenye kurudi huko huko Azam Jumapili tuna mchezo. Utoke kule Ijumaa kule Tabora kule na kimbinyiko uje Dodoma. Dodoma uchukue SGR uje Dar es Salaam. Jumapili una mechi. Wewe unafikiri hapo kuna mtu anaandaliwa ubingwa? Sasa hawa wakuruka nao hawa. Hawa bodi ya ligi hawa wakuruka nao hawa, kwa sababu unaona jinsi gani kwamba kwa nini hawa nani hawa watoto wa Mudi na hawa nani Tanzania Prisons si juzi juzi tu wamecheza kwenye ule uwanja wa nani wa Jamhuri. Sasa kama uwanja wa Mbeya kule bado ulikuwa bado upo kwenye ukarabati, kitu gani walichokitangaza? Wakasema nani Tanzania Prisons arudi nyumbani ambao ni kwenye uwanja wa Sokoine Mbeya. Kitu gani? Si juzi tu ametoka kucheza na watoto wa Mudi pale pale Jamhuri. Sasa wewe unavyosema kwamba ule uwanja wa Sokoine umeshafunguliwa, nenda kachezee kule, alafu mwisho wa siku haijachezwa hata mechi moja. Unaona mechi ya Yanga inakaribia, unasema uwanja umefungiwa. Hapo tunaona kuna mtu anatafutiwa ubingwa. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba tumejipanga msimu huu 2026-27 hawa tunaluka nao kila idara. Amwandalie mtoto wa Mudi ubingwa, lakini tunaluka nao. Kama unavyoona ile mechi ya leo, mechi ilikuwa ngumu. Uwanja wenyewe unaona sijui kama kapita ng'ombe pale. Uwanja mpira ukipigwa pale unaambiwa kama anatembea ule nyoka kibisa yule. Lakini ule uwanja ule kama nyoka kapita nyoka kibisa yule. Mpira unapigwa kuja kuja, mpira unaambiwa Damara anaupiga ukidunda hapo umeenda kudundia kule. Mpira unapigwa hapo unaenda kudundia kule. Kwa hiyo nimekwambia watu tunaruka nao safari hii, yani hata twende tukacheze hata siku moja sema viwanja vyote vimefungwa tukacheze bahari ya Nungwi, tunaruka nao. Hatuachi ubingwa kama tulivyosema, tunakwenda kutangaza kombe la Golden Leaf mara 10 mfululizo kama unavyoona. Mtoto wewe unafikiri kwa seli inaendelea sasa hivi, unaona mpaka sasa hivi kuna watu wanakula kadi nyekundu, lakini tunaona unamuona anaendelea tu kucheza mechi. Wewe unafikiri yule sikaandaliwa kwa ajili ya mechi ya ngapi? Ya siku ya Jumapili. Na maana angekula umeme mechi ya kwanza singecheza, mechi ya pili na mechi ya Jumapili asingecheza. Lakini
hiyo mechi ya pili wengi wametafsiri mechi ya leo kwamba Yanga inakuwa ni ngumu sana kupandisha mashambulizi ile kusachia Yanga inashambulia kama si niseme si tafsiri gani hii, wani wapo moto hasa hivi hawaonekani kwa moto, wanasema lambalamba mtawaweza kweli.
Kwanza tunavyocheza sisi mpira inategemeana na mechi na mechi. Unajua kwenye mechi dhidi ya Mjelajela ukicheza hovyo afu na mechi Jumapili, aidha uvunje wachezaji, wachezaji wapate majeraha wakose siku ya Jumapili. Kwa hiyo unavyokwenda kucheza na Mwanajela, Mwanajela siku zote anatumia nguvu. Sasa kama ukienda kukutana na ambaye anatumia nguvu, wewe tumia mpira ule wa slow down. Yaani mpira wa slow down unamvuta kidogo, unampeleka kwake, unamvuta kidogo, unampeleka kwake. Lakini ukisema uende ukaruke naye, kama tunaona hata mechi ya mtoto wa Mudi Alivyokuja na miguvuguvu yake katumia energy kubwa kwa tulichokifanya tuka slow down kwamba mtoto mmoja tunamleta kidogo tunampeleka kwake kidogo, lakini unaona mwisho wa siku ikawaje pale pia sare. Kwa hiyo hata mjelajela unavyocheza naye mlete mvute kidogo alafu unampeleka kwake kidogo hapo lakini ukisema uruke naye aidha uvunje wachezaji upate majeruhi, siku ya Jumapili unakosa wachezaji. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba sisi tuna mpira unaitwa unprofessional. Tunacheza mpira wa Real Madrid, tunacheza mpira wa Manchester City, tunacheza mpira wa Barcelona, tunacheza mpira wa Manchester United. Kwa hiyo sisi tunabadilika kama kinyonga. Alikuwa anategemea mechi ya leo anaweza kushinda nani? Mimi mwenyewe kwanza nipo kwenye ubanda nikasema hapa akiingia Depu biashara imeisha. Na ndio maana unaona katika mchezo wa leo imefanywa inaitwa super sub moja takatifu sana. Tumelipua gereza zima la nani wale bwana jela wale. Kwa hiyo sisi hatuchezi mpira kwa ajili ya kushindana na mtu. Sisi tunacheza mpira kugombea kombe la Golden Denifu. Yani sisi hatuchezi mpira kugombea na kugombania na mtu. Sisi tunacheza mpira wa kugombea kombe. Kuna watu wanashindana na Yanga, sisi hatushindani na mtu yoyote kaka. Sio, kuna utofauti mkubwa sana. Unajua sisi huku tuna wachezaji unprofessional, kwao kule kuna nani wale wanaitwa wachakalikaji. Sasa wewe mtu ana wachezaji, wewe una wachakalikaji. Sasa mchakalikaji utaenda kulingana naye kwa sababu mchakalikaji angalia hata magoli yake anayefunga. Unaona nyavu zinatikisika tu. Mpira una njia zake na una njia zake vile vile. Kwa hiyo
Faisal yupo ndani ya jumba hiyo siku.
Faisali wamuweke wasimuweke tena, yeye atakuja kwa mihemuko. Sasa nimekwambia watajua wao bodi ya ligi ndio watatuelewa.
Sizoni imeisha.
Kwanza sisi hatuna haja ya kuwahoji wao, wamruhusu wasimruhusu, lakini hiyo siku ya Juma ngapi? Siku ya Jumapili AzamFC. Na ndio maana ukiangalia hapa katikati hapa tumepiga mechi nyingi sana za watumishi kutoka serikali, tena ni askari. Tulianza dhidi ya JKT Tanzania si ndio? Wajenga tofali wale ping kala mkono pale kutoka serikalini huyo. Tumekuja polisi ya kijiji aka Msungusungu, polisi Tanzania kutoka Moshi huko kala G7 pale. Tumekuja Nyapala bwana jela kala kidude kimoja. Kwa hiyo unaona tumeshamaliza sasa hawa watumishi wa serikali. Sasa ni zamu ya muuza juisi. Sasa yule muuza juisi kwenye viwanda vya juisi tunaenda kumsaka humo humo. Sasa sisi ni wanunuzi wa juisi, ye muuzaji wa juisi. Sasa aseme ye mwenyewe siku ya Jumapili.
Kwa hiyo mnaenda kununua juisi.
Sasa aseme ye mwenyewe muuza juisi, twende tukazichukue moya moya au tuchukue jumla container zile kaka. Mechi ya Jumapili inaisha hii kaka. Tena yule atakuja kwa Mlemunga anataka kulipa kisasi kwa sababu yule kwanza kwenye ligi kuu ya msimu uliopita nilitangaza kombe la Golden NF kwamba mechi ya moja linikanda, mechi ya pili na mwenyewe nikamkanda. Sio nielewana? Mzanu kwa umebalance. Tulivyokwenda New Amaan Zanzibar kwenye kombe la Mapinduzi nikamdunda nikarudi na kombe la Golden NF. Sijui unaelewa. Kwa hiyo sasa kwenye mechi ya Jumapili yeye ndo ana kisasi. Sasa hiyo inaitwa no street not surrender. Niwaambie mashabiki na wanachama wote kwamba nikiwa kama rais wa Tanzania wasihofie mechi ya Jumapili. Wakisema kwamba tuna slow down, lakini sisi waangalie katika mechi ambayo tume slow down lakini tunapata matokeo. Na tukislow down tunawachia wachambuzi wapige kelele, siku ya pili yake tunawafunga midomo. Hiyo ndo kauli ya Yanga.
Ukimwangalia Depu ni kama vile kila siku anazidi kuwa wa moto sana. Chuma katia kaiwakilisha Yanga kuondoka na pointi zake 3 pale. Wewe unamfananisha na mchezaji gani Depu katika ligi yetu?
Kwanza kwenye ligi kuu ya Tanzania bara hakuna mchezaji yoyote ambaye unaweza kumlinganisha na Depu, na ndio maana kuna wapuuza wakisha kunywaga mkangafu na wanzo eti kuna wanamfananisha Depu na yule nani yule. Sasa na Mpanzu. Sasa hivi kweli Depu kamlinganisha na Mpanzu yule unprofessional?
Mpanzu na mambo mengi.
Ah bana, Mpanzu kigoli kile cha offside kile kimeleta gumzo mjini kaka, cha jana kile kaka. Hebu angalia ile goli la leo. Mtu kapigwa long range blockbuster one missile kaiteme imekutana na Depu pale. Sasa unaona jinsi gani kwamba Depu unprofessional. Yule jamaa anamfananisha na mchezaji mmoja yuko kule nani? Na kule Bernabeu kule. Yuko kule Bernabeu kule New Old Trafford kule. Wewe kaka yule achana naye Depu. Ile ni moja kati ya mashine takatifu, na ndio maana yule jamaa kwanza akiingia uwanjani halali na nyama.
Wewe unamfananisha na nani?
Yule anaitwa Fernandes, yule jamaa yule. Yule anaitwa Fernandes.
Yaani Depu sasa Fernandes.
Yule jamani Fernandes mtupu, angalia anavyocheza kwanza. Kwanza hana papala. Kwanza ndio maana kocha wakiona katika mechi na mechi kwamba anamwanzisha Depu. Ukiangalia kwenye michezo hii miwili iliyoisha hii kwamba anamwanzisha Okelo, anamwanzisha na Dube. Sasa huyu Depu kazi yake ni kusoma, na ndio maana hata kwenye mchezo wa leo akaangalia ule mchezo kwamba hawa jamaa wa jela jela kwenye 45 za kwanza amezuia kipindi alikuwa anatushambulia. Alafu sasa kwenye 45 za kipindi cha pili wote wakarudi nyuma, akaona sasa hawa ni kwenda kuwashambulia zaidi, na ndio maana sasa akamuingiza Depu aende akashirikiane na Dube, mashambulizi yawe mengi. Unaona kazuia, zimepatikana faulu, imepatikana faulu, imepigwa long ranges blockbuster one missile, unaambiwa kaitema Ile kutema inaomba kukutana na mtu ambaye mwenye mpira wake mjini. Tumelipwa gereza zima anachuma Fernandes huyo.
Fernandes wa Manchester United ama Fernandes Debora ule.
Ah, sio Debora. Wewe mlinganishe Debora watoto wa Mudi, yule Fernandes wa Manchester United kaka. Yule anaitwa Fernandes mtupu ukimwangalia yule jamaa. Kwa hiyo ukimlinganisha huyu Fernandes na watoto wa Mudi hawa na wachezaji watoto wa Mudi akiwa chakalikaji kaka, unamtu mpira unakuwa unautukana kaka. Yaani umlinganishe nani mtoto nani Mpanzu au yule Fernandes anaondokaga watoto wa Mudi na Depu kaka. Mpira Tanzania au mpira wa Afrika Mashariki wakati tutakuwa unautukana kaka. Yule jamaa ukimwangalia vizuri amekaa magoli magoli, na msimu huu asipokuwa mfungaji bora kaondoka na kigodi cha ndizi. Baba mimi niitwe Bobby mimi. Wow, nimekaa pale. Nimekwambia mimi, wewe angalia mpaka sasa hivi kwanza kaja dirisha dogo cha kwanza, kaja dirisha dogo mpaka sasa hivi ana goli 6. Wazungu wanapenda kuita mzungu wa mtoto wa Mudi nitakuwa nimemwacha 6 ni nini? 6. Ana chuma zake 6 zilizosimama mjini na magoli yake yote ya uinome. Sijui niliona sijui kuna magoli ya papatu papatu ya wale wachakalikaji, alafu kuna magoli ya wachezaji. Sijui niliona sijui. Kuna magoli ya uinome uyangasule, magoli ya wachezaji. Alafu kuna magoli ya papatu papatu aka wachakalikaji wala watoto wa Mudi. Sijui niliona sijui. Kwa sababu ukiangalia magoli ya watoto wa Mudi hata ya jana, wachambuzi leo wa kibongo bongo nimewasikiliza kwenye redio, naona kimya. Hawataki kujadili penalti, hawataki kujadili mchezo wa jana. Wao wanaiongelea mechi ya leo kwele nani wale nani Tanzania Prisons aka mfungo, wanaijadili mechi ya leo kuelekea mechi ya saa 2 itakuwaje mbele ya Yanga sijui. Lakini mechi ya jana yani wanajifanya kama masikio ameweka pamba.
Utopolo, kwa kumalizia malizia sasa, tulimuona jana Pacome Zouzoua akiwa anafanya mazoezi mwenyewe pia. Hivi tutegemee kumuona katika mechi ya nyie dhidi ya wale ambao ukwaju?
Yaani nikiwa kama rais wa keke wote Tanzania kwenye mechi ya siku ya Jumapili, waondoe hofu wananchi wote kwamba siku ya Jumapili kata tiketi yako mapema tukutane Lupaso. Alafu mechi imeletwa Lupaso. Pale pale ulipokandiwa mtoto wa Mudi, kapewa energy mbili pale pale Lupaso. Kwa hiyo niwaambie Pacome kwenye mechi ya siku ya Jumapili yupo fit karkiti. Hata leo mechi ya leo angecheza. Lakini tukaona I'm calm down, hebu tulia kwanza. Kuna mechi ya wale lambalamba ambaye ni bank am professional, lakini yule tushamleta Tanzania, yule tayari kasha na yeye mwenyewe kashakuwa makocha kama kawaida tu akina Mgunda. Kwa hiyo ukiangalia Pacome siku ya Jumapili atakuwepo, na ukiangalia hata yao kasi mechi ya leo alikuwa anaitaka, lakini kocha akamwambia tulia, tuna mechi siku ya Jumaa ngapi? Siku ya Jumapili, mechi ya No Street Not Surrender. AzamFC wafunga madishi wana kisasi ndani yake. Kwa hiyo wanataka kaendeleza, wanakwambia wanataka kapige wale watoto wa Kariakoo. Mtoto la Mudi silishakufa mtoto la Kariakoo na mimi si nimbo Kariakoo. Kwa hiyo AzamFC anataka kuweka rekodi kwamba amewapiga watoto wa Kariakoo wote, lakini aelewe kabisa kule kuna wachakalikaji na ndio maana kabufuliwa. Sasa mimi sio mtoto ambaye sina wachezaji wachakalikaji, mimi nina wachezaji am professional. Kwa hiyo siku Jumamosi afe Munu afe Mangati, unaambiwa hiyo mechi afe beki afe kipa, hiyo mechi AzamFC anakwenda kutapika pointi 3 muhimu. Tunataka tukamlipizie mtoto wa Mudi, maana mimi ndo mkurungwa kwa mtoto wa Mudi, mimi ni mkubwa, mtoto wa Mudi mdogo. Kwa hiyo mimi kwa hiyo sasa mimi yule Mai alidundwa na wale wafunga madishi, mimi kazi yangu ni kwenda kumlipizia. Sasa siko maana yule Mai kaja. Unajua kwenye sheria iliyotungwa mwaka 1958 bara 38 kifungu nyui inasema mke wa mtu kimpiga ni kosa la jinai. Sasa yule AzamFC AK mfunga madishi alimpiga Mai wangu. Sasa mimi nikiwa kama rais wa Tanzania nilikeleka kile kitendo. Kwa nini nampige Mai? Kwa hiyo siku ya Jumapili ngoja nikamlipizie kisasi kwamba we bwana hebu njoo hapa, namdunda kweli kweli kwamba kwa nini ulimpiga Mai wangu?
Kupiga kwa hiyo kapiga mke wa mtu.
Kampiga Mai wangu yule. Mimi kanikera sana mfunga madishi. Kwa nini nampige Mai? Na wakati mimi kidume tena kamlamba makofi mawili. Sasa sheria ipo na ipo wazi. Wewe mpige mke wa mtu afu peleke kituo cha polisi uone unakwenda kufungwa kifungo nywi. Kwa hiyo sasa yule nani yule AzamFC mfunga madishi sasa siku ya Juma ngapi? Jumapili, kwamba agenda bwile afe mono, unaambia ukisimama nchale ukichimbia mpedo, yani unaambiwa yule atajuta kumkaba mke kumpiga mke wa mtu, atajuta kumpiga mke wa mtu. Unaambia ukikimbia nchale ukichimama mpedo. Sasa siku ya Jumamosi niwaambie wana Yanga wasiogope. Faisali ni kinyago tulichochonga sio wenyewe, akitutishi kile kaka. Yani Faisali kwanza kuifunga Yanga ni sasa na mende kuangusha kabati kaka. Niwaambie wana Yanga siku ya Jumamosi kata tiketi yako tukutane Lupaso, twende tukamgaragaze yule nani yule Azam. Kwanza yule naweza nikasema kabisa ule naye ni mwembe wangu, kwa sababu msimu uliopita nimemdunda kwenye mchezo wa mwisho kwenye tulivyokutana Mapinduzi nimemdunda kule. Kwa hiyo siku ya Jumaa Jumapili aseme AzamFC mfunga madishi kwamba zile juisi twende tukazichukue zote jumla ama tuchukue moya moya. Mechi imeisha bana. Niwaambie wana Yanga wasiangalie mchezo wa leo. Bwana, pila la leo linaitwa the hard way, njia ngumu lakini tumeshinda. Bwana, tumemsaka bwana jela kwenye gereza lake misili ya kumtafuta kunguni. Mwisho wa siku tulivyomkosa sasa tukalipua sofa zima. Bwana, Yanga hii bwana kuifunga labda serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tu. Ila wengine wachakalikaje tunakunguta tu. Tukutane Jumapili.